Amina.
Lakini tu niwaahidi kwamba hamtakaa mjutie kura yenu mlionipa. Fanya kazi kadri ya uwezo wangu Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha. Nitaendelea kuwa mtumishi wenu wa kweli, nitaendelea kuwatumikia kwa mapenzi makubwa. Kile kidogo nachopata basi tutakigawana wote. Tutakigawana wote, mimi na nyinyi. Nitoe 200,000 kila kata. Na nitawapeni leo hii zote hizo 200,000 kila kata. Lakini kwa malengo yafuatayo, mnunue kuku kama alivyosema katibu. Sio lazima kununua makuku makubwa. Nunueni kuku wale wanaoanzia 3,000 labda 5,000 mpaka 6,000. Tuseme 5,000 unaweza ukapata kuku 40. Umenielewa? Ukipata kuku 40 ni wengi. Wewe unaweza ukaanza kufuga kwenye kata kuku 20. Kuku 20 nyingine ukaanza kupeleka kwenye matawi kuku watano watano. Sawa jamani? Hii huu mradi unatoka kwenye kata unaenda kwenye matawi. Wale kwenye matawi watakapofuga, mwenyekiti naomba mnisikilize na madiwani, naombeni sana na makatibu kata wangu na wenye viti wangu. Nimesema huu mradi tunaenda kujiinua wanawake wote wa mkoa wa Tabora. Sio sisi tu viongozi na wanawake wenzetu. Wenzetu wanawake wengine wanaishi kwa maisha magumu, nyinyi mnajua jamani. Mmenielewa eh? Lazima tuwe na huruma, sisi ni viongozi. Tunaenda yule kuku akishafugwa kwenye kata. Kata wale watazaana kuku 20 wakija kuzaana kwa sema wamezaa 10. Wakizaa 10 10 ni kuku 100. Si ndio kati mwenyekiti wangu? Ni kuku 100. Lakini kwenye matawi tuwape kuku watano watano kila tawi. Wale pia watazaana, akizaa mara moja kama kuku watatu wanawake wakizaa atapata kuku 20 au 30 kwenye tawi. Wale 20 wakija kuzaa naongelea kuku 200 au 300 kwenye tawi. Naongelea tawi hapo, sio kata.
Ndio.
Lile tawi wakishapata kuku 100 au 150 au 80, achukue kuku zaidi ya 20 akagawe kwa wanawake wa lile tawi bure. Kwanza nimewapa madiwani wenu wa viti maalum semina. Wamepata semina ya ufugaji wa kuku, wanaielewa vizuri. Kwa hiyo kule kwenye kata wanazozilea watajua jinsi ya kufuga kuku, wanaelewa jinsi ya kuwapa chakula, wanaelewa jinsi ya kuwapa chanjo, wamefundishwa. Lakini bado madiwani wetu hawa kule halmashauri kuna maafisa mifugo. Watakapoona kuna tatizo kubwa, changamoto, watamuuliza afisa mifugo wa halmashauri, atawaelekeza, ataleta majibu. Lakini madiwani wetu wana uwezo pia kumwomba afisa mifugo, si ndio? Afisa mifugo, kwenye kata yangu iko kuku wangu wako vizuri, naomba uje utushauri. Atakuja atashauri, si ndio jamani? Atakuja atawaelekeza. Mmenielewa? Kikubwa ni chanjo. Chanjo kila baada ya miezi miwili ukiwapa chanjo, maana chanjo yenyewe inakuwa kwenye maji tu, wanakunywa. Chanjo ya 6,000 wanakunywa kuku zaidi ya 100. Kila baada ya miezi miwili ukiwapa hawaugui kideli. Wasipougua kideli hawatakufa. Kwa hiyo watakuwa tu wanazaliana wanazaliana. Kwa hiyo chanjo ndio kitu kikubwa. Lakini madiwani hao wanajua, na niliwapa semina makusudi ili waweze kutusimamia. Wenyewe ndio viongozi wetu. Kwa hiyo kama viongozi wetu wanaelewa, tumewapa uelewa, watatusimamia sisi huku chini.